Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kubonyeza button hilo lekundu, yani kujiandikisha ama kujisajili, na unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Hapo utakuwa umejiandikisha. Na baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama lekundu la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni hilo. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 12 mwezi ni wa Juni mwaka ni 2025. Burundi yaendelea kuleta jeshi lingi hapa mjini Uvira. Burundi yaendelea kuwaleta wanajeshi wake wengi hapa mjini Uvira. Jeshi la Burundi waendelea kutumwa huku mjini Uvira leo hii asubuhi. Ama gari nne kubwa za kijeshi zimekuja na wanajeshi wa Burundi wengi, ambapo walikuwa wamejaa gari hizo. Haijajulikana kama wataendelea waende huko Mlenge ama Plaine de la Ruzizi ama waweze kukaa hapa Uvira. Kuna habari ya kwamba jeshi la Burundi hawa wanakuja kukabiliana na jeshi la M23 ambao wanafikiria ya kwamba wanaweza Uvira. Kwa hivyo mengi kuhusu wanajeshi haya tutaendelea kuyafuatilia na tujue kwamba wataelekea pamoja na wengine wataenda huko katika milima ya Mwenga, ya Uvira, ya Fizi ama wataelekea Plaine de la Ruzizi ili wawe 23 na Twirwaneho. Kifungwa wa Kinyamulenge wamoja wameweza kufunguliwa. Kama vile tumeripoti katika habari za asubuhi, kuna raia ambao walikuwa wanatoka Uvira wakielekezwa huko Bijombo na kukamatwa na wazalendo na kuchapwa, wengine kupelekwa kwenye jela, na walikuwa pamoja na polisi wanne. Wa polisi hao wamefungwa kwenye jela la kijeshi na wamepigwa vikali na mmoja kukatwa kwa kichwa, ako katika hali mbaya. Habari zinasema ya kwamba raia hao wameweza kuachiliwa, lakini polisi hawa inasemekana ya kwamba watapelekwa Kinshasa, kulingana na habari tunazo kutoka hapa mjini Uvira, kulingana kufungwa kwa watu hawa. Tukielekea huko Goma, Bintou Keita awasili mjini Goma ambapo amekuja kutamatisha ama kumaliza ama kufunga mikataba ama kazi zote za MONUSCO hapa mjini Goma. MONUSCO ambapo ilikuja kulinda amani humu nchini ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo Bintou Keita amekuja kutamatisha ujumbe wao. Habari zinasema ya kwamba baada ya kumaliza huduma za wanajeshi wa MONUSCO hawa wataweza kuelekezwa huko Beni. Habari zingine zinasema ya kwamba wanaweza kuelekezwa katika regio zingine za nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini sio Nord Kivu na Sud Kivu. Na katika habari zingine tukiwa hapa Goma, jeshi la SADC 700 wameweza kurudi kwao wakibebwa huko Tanzania wakipitia Rwanda. Gari za Wanyarwanda na Wanyarwanda ndio walikuwa wakiwasomba wakiwapeleka. Na Hao sio wote, kuna wengine bado watakuja kusafiri kutoka hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na Bintou Keita inatarajiwa kwamba ataweza kuonana na Corneille Nangaa waongee. Wakionana tutajua ni kipi walichokiongea. Bemba ameweza kutangaza ya kwamba Senko pamoja na Katumbi na Kabila wako na mpango wa kumuua Rais Felix Tshisekedi, neno ambalo limetupiliwa mbali na viongozi wa kanisa Katoliki, ambapo walisema ya kwamba Bemba amechanganyikiwa, hajui anachokiongea na hajui asichostahili kukiongea. Wamekanusha madai haya wakisema ya kwamba yale Bemba ameongea ni ujinga mtupu. Hao ni kanisa Katoliki ambalo limesema hivyo. Kabila na Bwana Moise Katumbi hawajatangaza chochote kwa madai haya ya Bwana Bemba ameyatangaza.
Majina?
Naitwa Mwavita Zablon,
Mtoto wa nani?
mtoto wa hayati Zablon.
Baba yako aliwahi kufanya kazi gani?
Baba yangu alianza kazi ya uzalendo, yaani kimajimaji. Alianza tangu Kimulele, akafika kukimajimaji hadi akaingia mguvernema ya Kongo. Baada ya pale akafariki.
Wewe una miaka ngapi?
45.
Kwa nini hukutaka kubaki na mume wako nyumbani unakuja katika kazi hii?
Kama nilikatala kupakia na mume wangu uchungu wa nchi, kuona wavamizi walikuja kuvamia nchi yetu ya Kongo, nikasikia roho inauma, ikabidi nikuye nipiganie nchi yetu ya Kongo na udongo wetu wa Kongo.
Kwa hiyo unataka kuendeleza kazi ya baba.
Ndiyo, nataka niendeleshe kazi ya baba.
Sasa wewe kabisa utaweza kuzuia M23?
Mimi pamoja na wazalendo wengine wa kike na wa kiume tutaungana mkono na tutakimbiza M23 kwa jina la Mungu.
Kuna wanawake wengine wanasema kwamba kazi ya kizalendo, kazi ya kijeshi, kazi ya kukamata silaha ni ya wanaume tu. Wewe unawaambia nini?
Wanawake wote wakuje. Kizalendo sio ya wanaume tu, na wanawake wanapigana kwa ajili ya udongo ya mababu. Karibu kwa wanawake wote wa Kongo, wa province ya Sud Kivu, wa teritware ya Uvira, na wakaribisha wakuje wapambane kwa ajili ya M23 isivamie udongo wa mababu.
Na wazalendo hamna mshahara, sasa hii kazi itakusaidiaje wewe?
Hii kazi sina hamu ya kupokea chochote, ila Mungu mwenyewe atatulipa kufatana na kazi ambayo tunaenda kufanya.
Joseph Kabila yuko Goma anafanya mazungumzo na watu wa tabaka mbalimbali. Vipi, uko tayari wako na kuongea naye?
Hapana, mimi siko tayari kuongea na Joseph Kabila. Huyo ni adui wa nchi, adui wa Mkongomani.
Lakini alisomesha watoto wako hapa, wamesomesha raia wengi. Sasa leo amekuwa adui namna gani, wakati anasema kwamba anahitaji amani irejee?
Joseph Kabila hakusomesha watoto wangu. Nilikuwa nikilipa pesa yangu mimi mwenyewe mpaka leo. Hivi kwa sasa aliyetupatia msaada kidogo ni Tshisekedi Tshilombo kwa kutupatia miaka kama 5 ya kulipa ya bure kwa école primaire, lakini kwa sekondari tunaendelea kulipa.
Chama cha Mapinduzi, chama cha upinzani cha UDC leo kimesema kwamba ni vema kukusanya wazalendo wasiwe kama mayatima. Kinataka kusindikiza wazalendo, kuwapa nguvu kabisa, kuwasogeza mbele katika jitihada walizo nazo. Wewe unasemaje tangu mmekuwa na hichi chama cha UDC?
IDC naona itaendelea kutulea vizuri, ijapo hakujakuwa lolote, lakini umoja ni nguvu. Kufatana na IDC tunajiunga pamoja kusudi tutumike pamoja na IDC.
Wewe Mama Zabulon ukaamua tu kushika silaha, mbona wanasema kwamba kuna mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na M23? Kwa nini msisubiri tu mazungumzo kwanza ya chini?
Cha kwanza wanasema mazungumzo leo na magharibi wanaenda pambana. Sisi hatuitike mazungumzo.
Sisi ni raia ambao tulishika silaha, tunataka tupiganie udongo wa mababu.
Ili kazi yenu iende vizuri, tofauti tu na chama cha UDC, kwa Wakongomani, kwa Waafrika wanaokufuata muda huu, maana kwa sasa unasikika dunia nzima, unawaeleza nini? Mngetaka msaidiwe nini na nini hasa?
Zaidi kwetu sisi wazalendo tunahitaji msaada wa vifaa mbalimbali.
Kama
Hao ni wazalendo ambao wamejitolea kuipigania nchi yao, wakiwemo mama wasichana ambao wanasisitiza kuwa lazima wapiganie udongo wa mababu. Asante sana.